Ni one term. Mr. Speaker, protect me from majembe. Mambo ni one term, na kama ni two term ni tutamtoa. Mr. Speaker, ODM Linda Ground na ODM Linda Wananchi. Hivi sasa vile tunazungumza, ODM Linda Ground, najua ile pesa ya 12 billion yenye ilikuwa imebaki bala ya ODM from the national government ishatoka. Ndio maana saa hii wanataka kuanza kupiga kelele hapa, lakini nataka kuwaambia hivi, Linda Ground hakuna kwenye inaenda. Hiyo imeisha na imeisha na Wanga na Junet. Wanga, Junet Mohamed, hao ndio wamemaliza ODM, na wengine pia wanasupport huyu senator wa Siaya County Oburu Odinga. Oburu Odinga amezeeka, ni mzee, anataka power na power yenyewe hawezi linda, aende apumzike nyumbani. Linda Mwananchi. Mr. Speaker, Linda Mwananchi, hiyo ndio sasa ya kusema, na ningependa kuwaambia hivi kwa Linda Mwananchi, Mr. Speaker, kiongozi ambaye shupavu mwenye sasa tunamtambua na mwenye anaenda kukua ODM party leader ni none other than James Aggrey Bob Orengo. Huyo ndio tunaenda kumtambua. Kwa sababu gani? Orengo ndio walipigania hii constitutional affairs. Orengo alikuwa hapo. Saa hii sisi sote tuko na uhuru ya kuongea kwa sababu ya huyo James Aggrey Bob Orengo.
Yangu naenda.
Mr. Speaker, demokrasia Orengo ndio walikuwa wamepigania.
Bwana, pesa niko nayo inaweza.
Bwana Mr. Speaker, utoe majembe aende huko. Hapa si ring bwana. Mr. Speaker, mi nataka kuwaambia wananchi wote hivi sasa tuingie kwa Linda Mwananchi, na nimesikia the next rally ya Linda Mwananchi iko hapa Machakos. Wakamba tunataka kuwaona hapo, mtoke kama kitu ingine. Ningependekeza Wakenya wote wenye wako hapa Nairobi tuingie tu hapa kwa mguu. Hapa haitaki fare. Wakamba ni watu wenye wanaenda hata in fact Wakamba hawananga ushago, ni watu wa hapa. So ningependa kuwaomba sisi sote hapa Jacaranda tutoke hapa kwa mguu tuingie hapa Machakos tujaze Linda Mwananchi. Mr. Speaker, nikiongelelea hii mada ya presidential candidate, Mr. Speaker, ningependa kumwambia Rigathi Gachagua, tafadhali Rigathi Gachagua watu wamesema maneno na amekuwa na issues. So mimi ningependa kumuomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, badilisha siasa yako. Siasa yako ni siasa ya kuwatetea jamii yako peke yake, lakini Linda Mwananchi ni ile ni siasa ya Baba Raila Amolo Odinga ya kutetea mwananchi wa kawaida. Sasa ningependa kuomba hivi, Wakenya huwa wanasema oh, Kalonzo Musyoka hakuna chenye amefanya, na mimi ninataka kuwaambia hadharani, Ruto upende usipende, umuue usimuue, umwangushe na ndege ukose kumwangusha, Kalonzo Musyoka ndiye anakuja kama flag bearer kwa presidential candidate, na huyo ndio tunaenda kusimama nyuma yake. Linda Mwananchi, ningependa tukae chini tutafute ni nani anakuja nyuma yake kama running mate. Opposition United or United Opposition. Tukishatoa Stephen Kalonzo Musyoka, Linda Mwananchi watoe running mate. Alafu ningependa kumuomba Rigathi Gachagua atupige jeki na milioni zake 4 kutoka Mount Kenya. Bwana Ruto tunamtuma Sugoi asubuhi na mapema, apende asipende ataenda nyumbani. Mr. Speaker, just in 30 seconds, nataka kuwaambia hawa wadozi wa matatu waache kutupima akili. Kama ni hakika ati stima sahi hata stima token, Mr. Speaker, token imeongezwa. Na unajua hata ile kitu ni tamu tu kama stima iko. Si unaelewa? Na saa hii token imeongezwa, hao majamaa wanaenda kukosa hata kulipa token. Hii kitu bwana, unakula chakula yenye unaona bwana. Ruto acha kutupima akili. Asante.
Haya.
Spika, hao watu wangeongea dakika nne nne wengi.
So, haya, kabla tu.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya wenye wametuletea shida, hata mimi sahii juzi tumeletewa sukari ya mercury. Kila mtu hapa ako na miaka 5 kama ni mingi mtakufa. Mko na mercury. Kikuyu ndiye aliwauzia hiyo sukari. Na mwenye aliyekunywa mingi sana hata akikula nyama ng'ombe fula hawezi naona. Ndio huyu hapa. Mr. Speaker, hiyo yote ni shida ya Mount Kenya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker ni protect. Speaker ni protect. Mr. Speaker, hii bunge linasemanga ukweli na mimi ndio msema ukweli. Mimi kwa nini sipendi uongozi? Oya, nani simu nyamaze man. Simu nyamaze niongee.
Spika, wewe pia simama hapa, wewe pia simama hapa.
Mr. Speaker, oya nani oya nyamaza niongee. Mr. Speaker, kuju ongee ndani ya mada. Kuju ongee ndani ya mada. Nyamaza man. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Ni kwa nini sitaki uongozi ya Bantu? Napenda uongozi ya Nilote, Mr. Speaker. Wakati Nilote ambaye anaitwa Daniel Toroitich arap Moi alikuwa president, ulikuwa ukienda hapa Mumias, Mumias Sugar ilikuwa inafanya. Hizo mashini zote za Mumias zilikuwa zinafanya. Mashini za kusiaga majani chai zote zilikuwa zinafanya. Na ulikuwa unatembea Western, Mr. Speaker, hiyo wakati, kwa sababu nilikuwa mdogo. Nikitembea napata miwa zimemwagika hapo kando, watoto wanasanya, wanaweka kwa pickup, wanapeleka kwa factory, wanalipwa pesa, wako wanaenda shule. Hiyo ndio wakati mandugu zetu hapo walizaliwa, ndio kwa maana hawakusoma. Mr. Speaker,
Mr. Speaker, namfuata.
order, order, order. Order, order. Haya, ongea.
Usiongee.
Haya.
Mimi ndio najua hiyo biashara.
Haya, ongea. Order, order, order. Nani oya, oya, order. Oya, mbeumo kidogo.
Bwana Spika, Nyeresosi amesema anafurahia sana uongozi wa Nilote kwa sababu Nilote ukienda Mumias sijui kulikuwa na nini. Sasa ndugu yangu, swali langu inakuja hivi, wale Nilotes mnasema saa ni wazuri, hao ndio walifunga baba yenu miaka 9. Hao Nilotes,
Walisalitiwa na watu wa koti kubwa.
tulia, utawajibu baadaye.
Bwana, swali chap chap bwana, na una nini hawa?
So bwana Spika, how comes ile time walifunga Raila miaka 9, saa hii ndio wameingia kwa serikali na mlango ya nyuma imekuwa watu wazuri?
Tunataka kuongea.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kusema uongozi ya Nilote inatufavor si kama Wajaluo. Kwa sababu nani, oya, rika zako watu wanachunga ng'ombe nyumbani. Wewe umetoka kulia unaongea kitu hakuna. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwa nini nasema uongozi ya Nilote iko sawa? Hawa wa Kalenjin, hawa Nilote, hawa watu 207. Raila alikuwa anang'ang'ana na mzee Kibaki. Kibaki ni Bantu, Raila ni Nilote. Mr. Speaker, hawa watu wakatutangazia Kibaki usiku wa manane. Speaker. Na wakasema Tharaka Nithi kuna kura 2 million, Speaker. Sasa hii tukifanya utafiti, Speaker, Tharaka Nithi hata kuna kura 200,000. Kwa hivyo hao ndio watu walituibia. Na sasa tukianza kupigana na wao tukitaka haki yetu, hao watu wakaanza kutuzuia hapa kwa barabara, Mr. Speaker, wakituua.
Mpaka Ruto ndiye akatupigania, mpaka Ruto tena wakashika wakapeleka Hague, Speaker. Na ndio kwa maana huwa nashukuru Kindiki kwa sababu Kindiki ndiye alienda kutoa Ruto Hague.
Asante.
Sasa huyu Ruto ndio tena 2022. Mimi sikupigia Ruto. Nikapiga Ruto na mawe. Sasa hii Ruto ameniweka mimi ndio finance minister. Mimi ndio sasa nasanya pesa ya Mount Kenya, Mkikuyu ananiamukia kwenda Muthurwa, Mr. Speaker.
Spika.
Mimi nashukuru uongozi ya Nilo, Speaker.
Spika time. Asante.
Wewe nani?
Bwana kore wewe makuna.
Wacha kusumbua watu bwana. Nani Jakabi?
Spika, mimi nakuomba simama hapa. Mtu anabeba mkono unamwambia kuja, na mwenye anatusumbua tutatengeneza hapa karate hapa. Kama uko sawa, tutatengeneza pia hapa karate na tutakuwa tuna finance. Asante. Mambo ya mabavu sasa ukitembea hivi ni hiyo. Asante. Wacha niingie kwa siasa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, naenda kwa nini ya kwanza. Watu walikuwa wanauliza ati hii upinzani kuna Matiang'i, kuna Sifuna, kuna Kalonzo. Watu ni wengi huku. Ati nani mwenye atakuwa president? Huyo mtu ni kama ametumwa hapa tuseme president wetu alafu anguke na ndege. Na sisi hatutasema mapema. Sisi kama team leader wananchi, sasa hii bado tunasanya watu, tunachukua kadi, watu wajae huku, watu wakuje wengi, alafu ndio tupange mambo yetu kabla ijafika Disemba. Sasa hii ukisema ati yo Kalonzo ni president ama Sifuna ataanguka na ndege kesho. Sasa hii wewe kaa na upige siasa ya chini. Mr. Speaker, hii yetu team Linda Wananchi inaonekana tu peupe, kwa sababu saa hii Ruto akienda Mombasa anatoa press, akienda Ugunja anatoa press. Saa hii halali. Juzi Spika, kaa hapa bwana, kaa hapa, wataharibu masikio yako. Mr. Speaker, juzi mtu alisema ya kwamba Ruto halali usiku. Ruto amekaa, unadhani analala kwa kitanda na anaangalia tu watu namna hii, kwa sababu Kenya imeshaenda, Kenya imeshaenda. Naenda kwa mambo ya mafuta. Mambo ya mafuta, kuna Mkamba mwingine hapa ameshapewa pesa. Wakamba mkiwa hapa muende kwa boma ya huyo jamaa na mtoe he mbio. Mimi saa hii natembea na panga. Hapa paka town ni 50. Ukisema mia natoa panga. Hiyo kwa sababu ule Mkamba ameitwa na hawa Kikuyu wengine kama hawa Kinyungu. Wamepewa pesa, Mr. Speaker. Alafu anaambia mtu mwenye alichukua gari loan ati yeye aendelee tu na hiyo bei. Na mafuta Ruto leo ametudanganya, ametoa 10 bob. 10 bob, angalia vile hao watu wamekonda hapa. Mr. Speaker, tutakubali. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba wewe Mkenya, time, time.
We bwana.
Wewe time, hiyo viatu ni wewe ndio ulikidnap Ruto. Mr. Speaker,
Ni wantamu mwenzangu, hakuna shida.
wewe ndio ulikidnap Ruto.
Huyu ni wantamu mwenzangu, Mr. Space mpingi mimi. Ako sawa.
Tuongee, twende kwa swali.
Nataka nimwambie hivi. Kuna Wakamba wako Ithanga, Wakamba wa Kikuyu, si Mkamba original Ithanga, kuna Wakamba wa Kikuyu.
Swali ama Waja.
Hatukujua ni Mkamba jina ama ni Mkamba Mkikuyu. Juu pale Ithanga wako hivi, wako mixed hivi. Kwa hivyo.
Asante. Mr. Speaker, Mjaluo ni Mjaluo, Mkamba kuna Waidhiga, wakuna Mkamba ni Mkamba. Sasa huyu ajue Wakamba, hata nyinyi mnasema ati tuwasupport. Huyu jamaa ameharibu. Hakuna vile unaitwa kwa mkutano alafu unachukua pesa, alafu unataka nikitoka Doni mpaka town nilipe 150 na mtu anatembea na pesa yetu kwa mfuko. Mimi hapa kwa kamera kama ni Jacaranda shilingi 10 ama 20, town 30 bob. Ukitaka mingi shwi mbio. Ndio hiyo tu. Naenda kwa siasa. Naenda kwa siasa. Mimi nashukuru sana Mr. Speaker, mimi nataka kuongea na serikali. Hakuna vile utachukua security ya party leader wa ODM, team leader wananchi. Mr. Speaker, Orengo leo ana security, sisi ndio tunamlinda. Na Ajimi, usikuwe na wasiwasi, hao Wakenya watakulinda. Hao watakulinda. Ati hii mambo rally ya Oyugis, Ruto anaogopa. Unaogopa nini? Tulishajua mpango yako, unataka Mjaluo baki Mjaluo, Mluya baki Mluya, Mkisii baki Mkisii, ndio upate vile utapenya. Sisi bado tumeshikana bwana, hatutakuachia, tumeshikana kweli kweli. Ya mwisho, pesa imetolewa, pesa imetolewa. Team Linda Mchanga wanakutana Kisumu leo, wameita watu wa bodaboda, watu wa bodaboda wa Kisumu, pesa iko, chukueni kila mtu 10,000.
Ruto ametoa pesa. Na hiyo rally najua Ruto alishapiga simu kwa ama prince au hii shule ati kila basi toke. Tunajua mwenye anapanda basi weka 20,000 kwa mfuko, pesa iko. Utaona vile mabasi ndio itajaa huko Kisumu. Na mimi nasema yetu ni Machakos. Yetu ni hapa tu, hata tutatembea na mguu. Watu wataenda wote. Nataka kupanga vile watu wa one time wanaenda Machakos. Na nyinyi wa Kikuyu mnatuosha. Saa ya maandamano nyinyi mko kwa nyumba mmekaa hivi. Mnataka sisi ndio tuende maandamano. Na nyinyi ndio mwenye magari. Na Ruto alipiga hesabu, Mluya, Mjaluo, Mkisii, bei iko hivi. Alafu hawa Wakikuyu wanaenda tu hapa mlima na pikipiki. Hatutaenda maandamano msipotoka. Hatutaenda. Asante. Bolo yeye.
Bolo yen.
Nuru Okanga nyamaza. Napiga wenye kuna ndevu.
Wuo bwana.
Nataka kusema hivi.
Mara wuo bwana. Remi King wuo.
Nakuomba tafadhali, uko kijana mdogo.
Remi King wuo.
Kwa majina mimi ndo Remy King, the grassroots president of all 47 counties. Nikisimama hapa, I want to purport and support the regime government of Dr. William Samoei Ruto, two term bila break.
Yes.
And we are not political charlatans.
Walo.
Nataka kusema hivi. Dr. William Samoei Ruto, I know there are some other people that have got the taga pressure. Na hiyo kizungu wajui, wamekaa tu hapa. Taga pressure, but they don't know. I want to like Malel on how you are contradicting Remy King. Construction of the Bunge la Wananchi in Homa Bay. We purport and support under Jacaranda Bunge la Wananchi. Wapi makofi for construction? Wapi makofi? Dr. William Samoei Ruto, I want to support on how you said yesterday. Yule mtu aliua mama ya yule msichana alichora tattoo. Kamata makende zaidi. Kamata. And you are on the right track. Wewe.
Point of information bwana.
I want to say this.
Wewe wacha kutupigia kelele pia wewe.
There are some other people that come and complain. Whatever you are doing in Kenya is so much alpha plus. You have seen highway on the ground. You have seen the bus being erected out of the Mawe. Make it on the right track. Malel, make it. Dr. William Samoei Ruto, hao wote wanakupenda tu. Wewe nyamaza, naongea. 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 Nimesikia mtu anakuja hapa anapiga Dr. William Samoei Ruto. I want to say that Malel, you are going the right way. Thank you very much.